Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Eyo eyo, ule usiku wa maromboso ambao bado unazidi kuzua mambo mbalimbali, CEO Wasafi alipoonekana akiwa na Wema Sepetu ambaye alihudhuria kwa ajili ya kusupport kazi zao za music. Sasa Diamond alipoonekana katika picha na video mbalimbali akiwa na Wema, watu walipoliamsha dude kwamba mshikaji pengine amesharudiana katika mahusiano na Wema Sepetu. Mange Kimambi akawa ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini baada ya maneno mazito kutoka kwa Mange na baadhi ya watu wakawa wanazungumza tofauti tofauti, Mondi hakuchelewa akajibu kwamba ule ni urafiki tu, kama mapenzi yashaisha, so hatuwezi kubaki tukiwa na vita, badala yake tuendelee kupendana kwa ajili ya kusapoti kazi zetu kama tasnia ya muziki na filamu Bongo Tanzania. Na mwishoni katika ule ujumbe wa Mondi aliweka hashtag akaandika watakubali Baiati Mbosso. Mange Kimambi, raia wa Tanzania kutokea USA, ambapo ndipo maisha yake kwa sasa yalipo, amepromosha tena bonge la message kwenye ukurasa wake wa Instagram na direct anamgusa moja kwa moja Mondi, yani kama anazungumza na Watanzania hivi. Ujumbe wake uko hivi: basi jomoni, kumbe marafiki tu, tusipende watu wewe na vita. Kumbe ndo hivyo, ukiwa rafiki na ex wako mnatoma sana na kulaliana kifuani, mnashikana shikana nywele na robo kupigana denda. Tena kwenye event mkaenda kwenye gari moja, ila mnazuga, mmoja anatangulia kuingia ukumbini na mnaondoka wote kwenye gari moja. Jamani, mi naona tuige huu mfano wa kumaliza vita na ex zetu, tuishi kwa amani na maex jomoni. Dadeki, wallahi jinsi mwanamke unatamani kuwa mtu hata ukikuta meseji tu ya jamaa yako akisalimiana na ex wake, eti ndo washuhudia wanatoma sana na kukumbatiana nusura walane denda, alafu mwambie eti wamemaliza vita ni marafiki tu. Alama tatu za kuuliza. Inabidi uwe taahira kuamini hilo. Dot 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 dot. Alafu na washangaa wanaompa The Chosen One ushauri eti hata kama anampenda Dai aondoke kwa sababu ana hela zake. Yaani mnadhani Zari anavumilia haya mateso kwa sababu ndo kampenda sana Dai? Yaani kafa kaoza. Alama tatu za kuuliza. Zari anavumilia kwa sababu hana pa kwenda. Zari hana nyumba huko South, nyumba zote zile zilikuwa za kupangisha na Dai alimwambia hivi. Nyinyi mnadhani Zari angekuwa na pesa mwanaume angefanyia vituko hivi? Angejua anaondoka Dai angemtesa huyo mwanamke kwa sababu anajua hana mbele wala nyuma. Ushauri wa kumpa The Chosen One ni kuwa atulie alee hiyo basketball team, aache kiranga na kujitamba kwa wanaume. Mwanaume sio mtu wa kumlia amini hata siku moja, aache nyodo. Mwanaume kishamwonyesha maelfu kidogo na akitaka aondoke, AKUFUKUZAE hakwambii toka. Huo ndo ushauri mnatakiwa mumpe, ila kumwambia achana na Dai mnamdanganya. Ile timu ya basketball ataipeleka wapi na uzee ule? Akiondoka atampa pa kukaa. Alama mbili za kuuliza. Hayo ndo maneno ya mrembo Mange Kimambi. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe na kubonyeza pia alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, na umekuwa mtu wa kwanza kutoa maoni yako tofauti tofauti. Nachukua nafasi kuonesha mfano wa huyu jamaa anaitwa Isaac Didas. Facebook anatumia Isaac Didas, lakini Twitter na Instagram anatumia official Isaac Didas. Anakaa DSM Tabata shule, yani Dar es Salaam. Asante sana Isaac Didas kwa kuwa balozi wetu mzuri Dar es Salaam and all that you know. Sisi tuna appreciate sana mchango wako na wengine wengi wengi wengi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.